Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Siku ya kesho taifa la Tanzania linafahamu ya kwamba kuna mchezo mkubwa unakwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, ambapo ni bonge moja la mechi na Watanzania wengi wanaamini ya kwamba watakwenda kumtoa Morocco, lakini wameingia ubaridi mara baada ya kupata taarifa ya kwamba refa ambaye mara kadha wa kadha amekuwa akiviumiza vilabu kutoka nchini Tanzania, Dahane Beida, ndiyo refa ambaye atachezesha mchezo wa kesho Taifa Stars dhidi ya Morocco. Hapo ndipo ambapo matumaini ya Watanzania wengi yamefifia mara baada ya kutambua kuwa huyu refa ndio anakwenda kuchezesha mchezo huo, Dahane Beida, refa hatari kweli kweli ambaye mara kadha wa kadha amekuwa akivinyonga vilabu mbalimbali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba alifanyiwa figisu na refa huyo na Yanga pia alifanyiwa figisu. Hivyo Watanzania wengi wamekata tamaa na kuona kwamba habari ndio imeishia hapo kwa timu ya taifa Tanzania, licha ya kuwa wamepambana kweli kweli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa fedha na kuweza kuhimiza zaidi kombe hili tulibebe, lakini mambo yamekuwa ni magumu kutokana na refa huyu kutangazwa. Watu wengi wamekata tamaa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, refa huyu wewe unamkumbuka hasa katika tukio gani ambalo lilikuumiza zaidi? Lile tukio alilokataa goli la Aziz Ki dhidi ya Mamelodi Sundowns kule Afrika Kusini, ama kumpiga kadi nyekundu Kagoma na kukataa goli la Dese Mukwala katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika Zanzibari? Mtazamaji Bongo Super Media, tukio gani ambalo wewe lilikuuma zaidi kutoka kwa refa huyu Dahane Beida? Refa huyu ni kutoka nchini Mauritania, na Mauritania na Morocco ni majirani, ni kama vile Tanzania na Kenya, Tanzania na Kongo, ama Tanzania na Uganda. Mpaka hapo mtazamaji wa Bongo Super Media utagundua kwamba kuna namna hapa itafanyika ili Morocco apite. Je, unahisi maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.